Bana, mambo vipi mzee?
Mambo safi ndugu yangu.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Jina lako kwa faida ya ambaye hakufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga alialia kabisa, kindaki ndaki.
Yanga kweli.
Yanga alialia kabisa, ilipo Yanga na mimi nipo.
Sawa. E bana, Yanga inaenda ugenini Mauritania kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Ibenge Flora. Matarajio yako yakoje kuelekea mchezo huo?
Kwanza nikwambie mimi nina imani kubwa sana na Yanga kulingana na mazingira ambayo yametengenezwa kwenye klabu yetu. Sasa hivi Yanga ina morali, ina exposure ya kutosha, ina experience ya kutosha, ina kila kitu. Kwa maana yani unaponiambia swala la matumaini, yani matumaini ya Yanga aliyopo, Waswahili wanasema sasa sana kuchukua miogo msanga mwanaume wangu kuleta Dar es Salaam kuuza. Ni swala la kawaida. Yaani Yanga Afrika kuwa na matumaini, kuwa na imani ni swala la kawaida, na ndio maana tunaambiwa watu wa Yanga wote hatunaga jambo dogo mjini.
Unaona Yanga inaweza kupata matokeo ya ushindi na kuongeza alama kutoka 4 mpaka 7 na kuendelea kuwa na matumaini ya kwenda robo finali?
Mimi labda nikwambie imani niliyokuwa nayo kwa Al Hilal Omdurman ni sare au kushinda, lakini imani kubwa kabisa iliyokuwepo ni tarehe 16 au 17 kwa Mkapa, kwamba naamini kabisa kwa sababu lile kundi lilivyo, mpinzani wangu mimi ndio nakuja kumalizana naye kwangu, ina maana yeye afanye anavyofanya, ajue kabisa ana mechi kwa Mkapa, aruke anavyoruka, ajue kabisa ana mechi kwa Mkapa, kwamba na mimi naamini kabisa pointi yoyote nitakayoipata kwa Al Hilal, basi yule Mwarabu kazi anayo. Afe kipa afe beki, Waswahili wanasema mpaka kieleweke. Yaani pale giza aliingii mpaka paeleweke kwa Mkapa.
Giza lingi.
Mpaka kwa Mkapa, yani giza aliingii kwa Mkapa mpaka kieleweke. Yani meza hiyo nakupa hiyo kodi. Giza pale aliingii kwa Mkapa mpaka kieleweke. Mpira utachezwa hata dakika 120 mpaka yule afe.
Lakini nyinyi mnalalamikaga wenzenu wakicheza dakika za nyongeza zikizidi. Nyinyi mnasema hata 120.
Labda mimi nikwambie, anayelalamika hoja kazulumiwa. Yaani asilimia kubwa anayelalamika amezulumiwa. Na mtu mpaka unamwona analalamika amezulumiwa. Mimi naamini kwa aina mpira atakayechezeshwa yule Mwarabu pale kwa Mkapa, hatatoka na manunguniko. Manunguniko atatoka nayo, lakini sio ya kwenye pichi. Otherwise labda mapokezi, labda kamaliza mechi kakosa kujiandaa vizuri kuondoka kwao, lakini pale ndani ya kwa Mkapa pale atakufa na hatatoka na malalamiko. Sana sana atapata elimu tu na shule.
E bana Karim, mpaka sasa hivi Yanga ina alama 4 kwa wastani kwamba kila mechi alama 1.
Ndio.
Lakini ndugu zenu majirani na watani wanasema Yanga hii inatembea na calculator.
Mimi labda nikwambie, yani kitu ambacho cha msingi nataka nikwambie. Unajua haya mashindano makubwa, hususan klabu bingwa barani Afrika. Unajua asilimia kubwa inayozungumzia Yanga kuwa na pointi 4, naamini hawajaangalia yale magrupu manne yote. Lakini kama unaangalia yale magrupu manne ya CAF Champions League, achana na makombe ya wenzetu ya wageni waalikwa, angalia ile CAF Champions League ilivyo muundo wake. Afu niambie nani atembei na kalkuleta. Akiwepo Al Ahly, bingwa mara bingwa Afrika, akiwepo Mamelodi Sundowns, wote wanatembea na kalkuleta mfukoni. Why Yanga? Yanga nani mbele ya Mamelodi Sundowns? Yanga nani mbele ya Al Ahly National? Yeye anatembea na calculator yo Al Ahly. Kwa nini sisi Yanga tusimbele na calculator?
Kwamba fulani akimfunga fulani, fulani acheze na fulani, mimi nifanye nini ndo naenda.
Ndio maana klabu bingwa. Yaani klabu bingwa maana yake maisha hayaendi bila kusaidiana. Yaani kwenye klabu bingwa hakuna mnyonge, lakini unapokuta kundi lina mnyonge, basi lazima mtu apite kwa mechi 4 au 5. Lakini kama kundi halina mnyonge, otherwise lazima calculator itembee. Na ndio maana nimekwambieje, meza hiyo nakupa, kafuatilie msimamo wa klabu bingwa makundi manne yale. Nani atembee na calculator? Alafu njoo uiulize Yanga kwa nini yeye anatembea na calculator? Mwendo wa calculator tumze mechi mbili zilizobaki hizi kwenye klabu bingwa, kila mtu anatembea na calculator. Huyu amfunge mwenzie, huyu amfunge mwenzie, huyu apoteze pale, huyu asipoteze pale, tukutane robo. Na hii Yanga inakutana inakwenda robo mzee, yani kibosi tu. Na ndio maana sisi tuna enjoy.
Bana, sasa ukija kwenye kwa watani wenu wanasema kwamba wenyewe wamembabua Mwarabu nje ndani, lakini nyinyi mmeenda ugenini kule mmepoteza. Mnamsubiri hapa Mwarabu na hapa Mwarabu anaweza asiwaache vile vile.
Mimi nataka nikwambie ndugu mwandishi, unajua watu wengine wanatembea hususan mashabiki wa Simba wanapenda kutembea na rekodi, afu rekodi wanachota nusu nusu. Hivi nikwambie, aliyemfunga Mwarabu hapa akiwa kwenye ardhi ya kwao, si Yanga Afrika ndo kashafanya hivyo vitu vya kawaida sana. Simba tangu 2022 na hajamfunga mtu, kamtoa Zamalek, hajawahi kushinda mechi yoyote Uarabuni, kaja kushinda juzi. Hasa kwa wao lazima washangilie, ni haki yao ya msingi. Hivi vitoto vya 2000 sasa hivi ndo vinapata furaha kupitia Simba. Lakini sisi kumfunga Mwarabu kila siku, sema Mwarabu tunamfunga kwake. Mwaka jana tumemfunga Msarja, mwaka juzi tumemfunga nani ule Club Africain Tunisi, hapo hapo alipopata matokeo, na mimi nimeenda kumtoa mtu pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sisi watu wa Yanga ni kawaida, ila kwa Simba kumfunga Mwarabu kwa kea anaona kama kaeka historia. Na ni kweli miaka 20 mzee, sio miaka michache, miaka 22 tangu amfunge amtoe Mwarabu, hajamfunga. Elewa Kiswahili. Simba hajamfunga Mwarabu, kamtoa Mwarabu.
Kaja kumfunga Mwarabu juzi. Yanga Afrika tumemtoa Mwarabu juzi na juzi kila siku. Kwa hiyo kwa wao waache washangilie, ila mimi naamini huyu Al Hilal huyu si Mwarabu naye, lakini akila chuma zake mbili atakwambia Mwarabu gani mweusi, Mwarabu gani hana ndevu. Ndio maneno ya watu wa Simba, lakini mimi naamini naenda kuchukua pointi 3 pale Al Hilal.
Mbona nyinyi mnawaambia kwamba wamemfunga Mwarabu hohe hahe, Mwarabu anajitafuta, hana alama hata moja kwenye kundi lake?
Wewe kwanza Mwarabu gani umemwona kapasuka anaendelea kucheza mpira? Wale Waarabu bwana wale. Tusitake kuingia sana ndani. Mwarabu kapasuka anaendelea kucheza. Mwarabu gani bwana? Mwarabu hakuna timu nzima, hakuna mchezaji mwenye ndevu hasa yule Mwarabu yule. Wale ndio tunawaacha kwa sababu nao wa Tunisia wako sehemu ya Waarabu basi, lakini wale sio Waarabu, wale ni sehemu ya Waarabu ila sio Waarabu. Kwa hiyo mwache ajipongeze.
Na unaona kuna nafasi gani kati ya hizi timu zote mbili? Nani mwenye nafasi nzuri au nani ana faida ya kwenda hatua inayofuata?
Kispoti Simba Sport mwenzetu amepiga mguu mmoja mbele. Yaani tunaongea mambo yote lakini Simba Sport ameshapiga hatua moja mbele. Yeye mwenzetu pale alipo anaombewa yeye afanye mabaya, sio yeye kumwombea mtu kufanya mabaya. Lakini ukija kwa upande wetu sisi wa Yanga, sisi tunaamini kuchanga kwetu karata vizuri ndio hatua ambayo itatupeleka robo finali. Lakini Simba Sport yeye anaamini kabisa kwamba mechi yake dhidi ya kwa Mkapa atakapopata matokeo, ambapo sisi tunaamini kwa Mkapa hatoki mtu, na yeye Simba Sport anaamini hivyo, atakuwa ameshafuzu. Ila namsi asidelay akapoteza dhidi ya Blazo goli 2 kwenda mbele, naamini hata mechi yake ya mwisho inaweza ikaja kumletea utata. Kwa hiyo achange karata vizuri, kwa sababu yeye tayari mwenzetu ana nafasi kubwa sana ya kupita. Tayari ana 70% za kupita. Sisi Yanga Afrika tuna 50% kwa 50 za kupita, kwa sababu sisi tunategemea makosa ya Msalja ndio sisi tupite, kwa sababu mwenzetu ana pointi nyingi. Kwa hiyo yeye kama yeye ana nafasi kubwa, achange karata zake vizuri, asifanye kujiandaa kama kawaida anavyofanyaga kudharau mechi. Asidharau mechi, atengeneze mazingira mazuri, akili ile aliyotoka nayo Tunisi, akili ile ya mechi ya Angola, ili akirudi kwa Mkapa acheze kama Simba Day. Itakuwa jambo la heri sana akiwa mmoja wetu akiwa tayari kashafika robo finali, ili tuungane wote kwa pamoja saa 4, kwa sababu saa 1 yeye anamaliza ya jambo lake, saa 4 naingia mimi. Kwa hiyo ili saa 4 atakapokuja kunitazama mimi kidogo apunguze kinyongo, kwa sababu akifungwa na Bravo naamini hasira zake zote atahamisha saa 4 kama mimi ndo nilomfunga. Kwa hiyo on all afanye vizuri ili wote tuwe wamoja. Kama wiki hii unaona tuna enjoy yote. Yeye kashinda na mimi nimeua mtu. Yeye kashinda mimi nimeua mtu. Kushinda 1-0 kuua mtu goli 3 kwenda mbele.
E bana Karimwe, jambo la mwisho, wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao mlikuwa mnaamini kwa kocha Said Ramovic kupewa nafasi, na nyinyi, wewe miongoni mwao ambao ulikuwa unaamini kwamba muda ndio utaamua. Sasa hivi wale waliokuwa wanamkataa wote mnashangilia pamoja.
Ndo mpira, ndo football, na ndo maana mjini tunaishi sisi wenye D mbili tu mjini, kwa sababu sisi tunaamini nyuma tumebeba watu wengi sana. Mimi nilishakwambia siku ambayo Ramovic anakuja anachezea kichapo zidi Al Hilal. Nikakwambia kabisa, ndugu yangu huyu Ramovic huyu ni kocha. Kwa sababu mimi kwa mechi jinsi nilivyoiangalia kuna baadhi ya vitu vilipungua, ila sasa hivi kuna vitu kaja kuviongeza. Nilikuwa na imani naye kwa sababu unajua mzungu hakosei. Mzungu huwa anafanya kitu kwenye timu kujenga heshima, kujenga historia na kuingiza vya kwake, ila haingizi kama vile ambavyo amevikuta kwa mwenzie kuvitoa haraka haraka. Kwa alikuwa anajaribu kubadilisha sumu taratibu taratibu. Hatimaye ile sumu wakati inabadilishwa, nyinyi wavumilivu, waangaliaji, mna uvumilivu huo. Kwa hiyo unatukuta sisi watu wachache ndio tulikuwa tunaamini hilo, ambao tuna jicho la tatu. Leo hii watu tunashangilia nao na watu wabagui, tunakwenda wote pamoja. Bado watu wa Simba. Watu wa Simba nao watakuja wataamini kitu gani Ramovic amekuja kukifanya ndani ya Yanga mzee. Ramovic amekuja hapa ametukuta sisi Simba Sport, ametupita pointi 1, magoli 19. Leo hii tumemkuta sisi Simba. Yaani hivi tunavyoongea Yanga Afrika ana goli 31, Simba ana goli 30. Wewe ogopi mzee?